Alhaqu thalith, haki ya tatu, it'amuha wa kiswatuha, kumlisha mwanamke na kumvisha mwanamke. Kumlisha mwanamke na kumvisha mwanamke, vitu hivi ni katika haki ya mke. Anatakiwa kula, anatakiwa kuvaa kutoka kwa mmewe, anatakiwa kula na kuvaa kutoka kwa mmewe. Jukumu hili ni jukumu la mume. Hii ni haki yako ambayo watakiwa kuipata kutoka kwa mmeo. Katika hadithi ambayo ameipokea Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, hadithi ambayo ameipokea Imamu Muslim, hadithi nambari 1218 kwenye kitabu chake Sahihi Muslim, Kitabu al-Hajj, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, walahunna alaykum rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anawaambia wanaume hapa na wanawao wanawake juu yenu vyakula vyao na mavazi yao, katika ile hali ambayo huhesabika kuwa ni katika wema. Wanawao wanawake juu yenu nyinyi wanaume riziki zao, kwa maana vyakula vyao na mavazi yao, katika ile hali ambayo huhesabika kuwa ni katika wema, katika ada ambayo huhesabika kuwa ni katika wema. Kwa maana kwamba mwanamke anatakiwa kula, anatakiwa kuvaa kwa hali ya mume kutokana na uwezo wake. Yule ambaye amekunjuliwa katika riziki, basi na yeye pia atakunjua katika mavazi, kadhalika atakunjua katika chakula. Na yule ambaye amefinyiwa katika riziki, basi atamhudumia mkewe kutokana na kipato chake, kutokana na kipato chake. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliulizwa na mmoja katika maswahaba, akasema, ya Rasulullah, ma haqqu zawjati ahadina alayhi, ewe Mtume Allah. Na sahaba wenyewe ni Hakim ibn Muawiya al-Qushairi. Huyu sahaba yeye anasimulia na kusudia sahaba wenyewe manake ambaye amepokea hadithi hii. Huyu Hakim ibn Muawiya hadithi hii ameipokea kutoka kwa baba yake ambaye ni Muawiya. Huyu Muawiya al-Qushairi ndiyo ambaye alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa maneno yafuatayo au kwa swali lifuatalo: ma haqqu zawjati ahadina alayhi, ni ipi haki ya mke wa mmoja wetu juu yake? Qal, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, an tut'imaha idha ta'imta wa taksuaha idha iktasaita, ni kumlisha huyo mwanamke wakati utakapokula na kumvisha mwanamke wakati utakapovaa. Kwa maana pindi utakapopata chakula wewe, basi pia mpe mkeo. Kadhalika utakapopata pesa ya kununua mavazi, basi mnunulie mkeo pia. Hadithi hii ameipokea al-Imam Abu Dauda As-Sijistani ndani ya sunani yake na ni hadithi sahihi. Al-Imam Al-Allama Ibn Rushdi Al-Hafidi kwenye kitabu chake maarufu Bidayatul Mujtahidi wa Nihayatul Muqtasidi, mjeledi wa 3 ukurasa wa 69, anasema wattafaqu ala anna min huquqi zawja ala zawji an-nafaqata wal-kiswata.
Wamepatana wanawachuoni, wamewafikiana wanawachuoni juu ya kwamba hakika miongoni mwa haki za mke ambazo anatakiwa kuzipata kutoka kwa mmewe ni posho ya nyumba, ni matumizi ya nyumba, walkiswa, kadhalika mavazi. Anatakiwa kuhudumiwa na mmewe katika chakula, kadhalika katika mavazi. Vitu hivyo mke anatakiwa kuvipata kutoka kwa mmewe. Wanawachuoni wote wamepatana juu ya jambo hilo. Wanawachuoni wote wamepatana juu ya jambo hilo. Na hili pia, kwa kuwa nazungumza na nyie, napenda kuwapa tambihi, mzingatie yale maneno ya kwanza kwamba kila mmoja atamlisha mkewe na atamhudumia mkewe katika wanaume kutokana na uwezo wake. Isije kafikia mahala ukamlazimisha mmeo akupe kitu ambacho hana uwezo nacho, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake wenye tabia hiyo, kila anachokiona anataka kiwe chake, kila anachokiona anataka kiwe chake. Yeye hatazami uwezo wa mmewe ukoje, yeye anachojua apate tu basi. Kwa hiyo mmeo atajua yeye mwenyewe njia gani atatumia katika kukipata kitu hicho. Inafikia mahala wanawapa uzito baadhi ya wanaume ambao wenye uwezo mdogo kwa sababu hii. Sasa tazama hali ya mmeo na hicho ambacho unachotaka. Je, hali yake inaendana na hicho? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala haikalifishi nafsi isipokuwa kwa wasaa wake. Lakini tukirudi katika mada, miongoni mwa haki ambazo watakiwa wewe kuzipata kutoka kwa mmeo ni mavazi, kadhalika chakula. Alhaqu rabi', haki ya nne, hifdhu sirriha, kuhifadhi siri yake. Hifdhu sirriha, kuhifadhi siri yake. Mwanaume anatakiwa kuhifadhi siri ya mkewe, anatakiwa kuhifadhi kasoro na aibu za mkewe. Haifai mwanaume kukaa katika maskani akaanza kueleza kasoro za mkewe na aibu zake. Hapa itakuwa amevunja haki ya mkewe na itakuwa amepata madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi ambayo ameipokea al-Imam Muslim ndani ya sahihi yake, hadithi nambari 1437 kutoka kwa Abdurrahman ibn Sa'di, anasema nimemsikia Aba Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu yaqul, akisema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume Allah sala na salam zishuke juu yake, inna min asharri nnasi inda Allahi manzilatan yawm al-qiyamah ar-rajula yufdi ila imra'atihi wa tufdi ilayhi thumma yanshuru sirraha. Hakika miongoni mwa watu ambao wenye shari mno kuliko watu wote mbele ya Allah kidaraja siku ya kiyama ni mwanaume ambaye anakidhi haja kwa mkewe na mwanamke ambaye anakidhi haja kwa mmewe, kisha mwanaume huyu akakaa katika maskani akaeneza siri zake, kwa maana siri za mkewe. Huyu mwanaume mwenye sifa hii ni katika watu ambao wanahesabika ni watu wa shari mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni watu waovu wenye daraja mbaya siku ya kiyama, kwa kitendo chake kibaya cha kukaa kwenye maskani akaeneza siri na aibu ya mkewe. Al-Imam An-Nawawi Ash-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi wakati anasherehesha hadithi hii akasema, wa fi hadha alhadithi tahrimu ifsha'i ar-rajuli ma yajri bainahu wa baina imra'atihi min umuri al-istimta'i wa wasfi tafasili dhalika wa ma yajri min al-mar'a fihi min qawlin au fi'lin wa nahwihi. Anasema na kuna katika hadithi hii uharamu wa mwanaume kueneza kile ambacho kinapita baina yake na baina ya mkewe katika mambo ya starehe, katika mambo ya kitandani, na kuelezea upambanuzi wa hilo na yale ambayo yanapita kutoka kwa mwanamke ndani ya starehe hiyo katika maneno na vitendo na mfano wake. Kuna baadhi ya wanaume wakikaa wanaeleza mambo ya kitandani, mke wangu kasema hivi, mke wangu kafanya hivi. Wanaume wa aina hii ni wanaume waovu, ni wanaume ambao wanavunja haki za wake zao, na wallahi ni wanaume ambao hawafai kuolewa nao. Labda wajirekebishe, labda wajirekebishe. Kama kuna mwanaume mwenye sifa hii, yeye akikaa huzungumza mambo ya kitandani, huzungumza aibu za mkewe, na si mara moja, na si mara mbili, na si mara tatu, ni kawaida yake, ni ada yake, ni kawaida yake, na anafahamika kwa hilo, basi mwanaume huyu hafai kuwa ni mume wa mtu, kwa sababu anavunja haki za mke na atapata madhambi kwa hilo. Nasalullah salama wal afia. Alhaqul khamis, alhaqul khamis, haki ya tano, ifafuha biljima'i, ifafuha biljima'i, kumhifadhi mwanamke kwa kumtosheleza katika tendo la ndoa. Kumhifadhi mwanamke kwa kumtosheleza katika tendo la ndoa, hii pia ni haki miongoni mwa haki za mke ambazo atakiwa kuzipata kutoka kwa mmewe. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah hali ya kuwa ametukuka, fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani thumma Dimashqi, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake Majmu' al-Fatawa mjalladi wa 32 ukurasa wa 271 anasema yajibu ala ar-rajuli an yata'a zawjatahu bil ma'rufi wa huwa min awkadi haqqiha alayhi a'zam min it'amiha. Anasema inapasa kwa mume an yata'a zawjatahu, kumjamii mkewe kwa ile hali ambayo inahesabika kuwa ni katika wema, kwa maana katika ada. Wa huwa min awkadi haqqiha, na hilo tendo la ndoa ni katika haki zake mke ambazo zimekokotezwa mno, ambazo atakiwa kuzipata kutoka kwa mmewe. A'dham, haki hiyo ya tendo la ndoa ni kubwa mno, min it'amiha, kuliko kumlisha. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na kuna katika tupu ya mmoja wenu sadaqa. Kuna maneno mengine ni makali, lakini sasa natafuta namna ya kuleta Kiswahili lakini sipati, kwa kuwa ni maneno ambayo yamekuja katika sheria, basi na sisi natakiwa tutumie hivyo hivyo kama tukupata lugha ambayo inaficha ficha kidogo. Na kusudia mzungumzaji, maana yawezekana mzungumzaji akatafuta lugha ya kuficha ficha lakini asiipate. Sasa sheria haitomlaumu Kwa kuitafsiri tafsiri yenyewe ambayo imekuja. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema hivyo. Al-Imam An-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi anasema wakati anasherehesha hadithi hii, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na pana katika tupu ya mmoja wenu sadaka. Anasema Al-Imam An-Nawawi, wa fi hadha dalilun ala anna al-mubahati tasiru ta'atin binniyati as-sadiqati. Na katika hadithi kuna dalili juu ya kwamba mambo ya halali, mambo ya mubaha yanafikia wakati yanakuwa ni mambo ya taa, ni mambo ya kujikurubisha kwa Allah kwa nia njema. Faljima'u, hapa ndipo ambapo nakusudia, faljima'u yakunu ibadatan, tendo la ndoa linakuwa ni ibada idha nawa bihi qadaa haqi zauja, mume atakaponuia kwa tendo la ndoa kukidhi haki ya mkewe. Narudia tena ya maneno Al-Imam An-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi anasema faljima'u yakunu ibadatan idha nawa bihi qadaa haqi zauja, tendo la ndoa linakuwa ni ibada pindi mume atakaponuia kwa hilo tendo la ndoa kukidhi haki ya mke. Ipi? Ya kumtosheleza katika jimaa, wa muasharataha bil ma'ruf, na atakaponuia kuishi naye kwa wema, atakaponuia kuishi naye kwa wema, alladhi ambako amara Allahu ta'ala bihi, amekuamrisha Allah hali ya kuwa ametukuka, au talaba waladin salihin, au atakaponuia kwa tendo la ndoa hilo kutafuta mtoto mwema, au ifafa nafsihi, au kuhifadhi nafsi yake, au ifafa zauja, au kumhifadhi mke. Tendo la ndoa kipindi hicho itakuwa ni ibada atakaponuia kukidhi haki ya mkewe, au akanuia kuishi naye kwa wema, au akanuia kutafuta mtoto mwema, au kuihifadhi nafsi yake, au kumhifadhi mkewe. Tendo la ndoa itakuwa kipindi hicho ni ibada. Kwa miongoni mwa haki ambazo mke atakiwa kuzipata kutoka kwa mmewe ni tendo la ndoa. Miongoni mwa haki ambazo anatakiwa mke kuzipata kutoka kwa mmewe ni tendo la ndoa. Allahul musta'an. Alhaqu sadis, haki ya sita, adam takbiha wa shatmiha. Adamu takbihiha wa shatmiha, kutomkebehi na kutomtukana. Kutomkebehi na kutomtukana. Miongoni mwa haki ambazo mke atakiwa kuzipata kutoka kwa mmewe ni kutokebehiwa na wala situkanwe. Hadithi ya Hakim ibn Muawiya al-Qushairi kutoka baba yake ni hadithi maarufu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kubainisha haki za kumlisha mke na haki ya kumvesha mke akasema, wala tuqabbih, na wala usimkebehi. Al-Sheikh Al-Allama Sahib Aun al-Ma'bud Sharaf al-Haqq Al-Azim Abadi anasema, ay la taqul laha qawlan qabihan, usimwambie yeye maneno machafu, usimwambie mkeo kauli mbaya, wala tashtumha, na wala usimtukane, wala qabahakillah, na wala usimwapize kwa Allah, wa nahwahu, na mfano wake. Kwa miongoni mwa haki ambazo anatakiwa kuzipata mke kutoka kwa mmewe ni haki ya kupewa maneno mazuri na mmewe na kutokebehiwa na kutotukanwa. Alhaqu sabi'u, haki ya saba, muasharatuha bilma'rufi. Muasharatuha bilma'rufi, Kuishi naye kwa wema, kwa maana anatakiwa mume aishi na mkewe kwa wema. Qala Allahu Ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, waashiruhunna bilma'rufi, na tangamaneni nao kwa wema, ishini nao kwa wema. Allah anawaambia wanaume waishi na wake zao kwa wema. Qala al-Imam Ibn Kathir fi tafsiri hadhihi al-aya, anasema al-Imam Ibn Kathir katika kutafsiri aya hii anasema, ay tayyibu aqwalakum lahunna wa hassinu af'alakum wa hayatikum bihasabi qudratikum kama tuhibbu dhalika minha faf'al anta biha mithlahu. Anasema ay tayyibu aqwalakum lahunna, yafanyeni maneno yenu kuwa ni mazuri kwa ajili yao. Wahasinu af'alakum, kadhalika vitendo vyenu vifanyeni kuwa ni vizuri kwa ajili yao. Wa hayatikum, na vipambo vyenu, bihasabi qudratikum, kwa kulingana na uwezo wenu. Kama tuhibbu dhalika, kama wewe mwanaume unavyopenda hilo, minha, kutoka kwake, fafa'al anta biha, basi fanya wewe kumfanyia yeye hilo, mithlahu, mfano wake, mfano wa hilo unalolitaka wewe kulipata kutoka kwake. Si unataka mwanamke akwambie maneno mazuri, akufanyie vitendo vizuri, kadhalika wewe mwambie maneno mazuri, kadhalika mfanyie vitendo vizuri. Huko ndiko kuishi na wake zenu kwa wema. Siku moja mmoja katika wanawake alishawahi kuniuliza mimi, siku zote tunasikia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi wanawake tuishi na waume zetu kwa wema. Kwani Allah hajawaamrisha wanaume waishi na wake zao kwa wema? Nikamwambia waashiruhunna bilma'ruf. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha wanaume waishi na wake zao kwa wema. Akasema sasa mbona hatuyaoni hayo katika majumba yetu? Nikasema mnasihi mmeo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi. Kwa hiyo nikaona kwamba kumbe kuna baadhi ya wanawake hawajui kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa haki hii. Hawajui kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa haki hii ya kuishi au ya kupata kauli nzuri, maneno mazuri, kadhalika vitendo vizuri kutoka kwa waume zao. Hawajui hilo. Nikaona pia katika haki ambazo kuna haja ya kuzibainisha leo hii ni hii, pamoja kwamba ni katika haki ambazo pia ni maarufu, ahlul ilmi wanazitaja au wanaitaja katika vitabu vyao. Na sisi pia tukikutana tunaambiana kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa wa khiyarukum khiyarukum linisaihim khuluqa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama anavyosema kwamba mkamilifu wa imani katika waumini ni yule mzuri wao kwa tabia njema, na mbora wao ni yule mbora wao kwa wake zao. Au Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amtumie jamu, wa khiyarukum, na wabora wenu, khiyarukum linisaihim, ni wale wabora wenu kwa wake zao, khuluqan, kitabia. Maneno haya sisi tunaambiana kwamba watu waishi na wake zao kwa wema. Kwa miongoni mwa haki ambazo mke anatakiwa kuzipata kutoka kwa mmewe ni mume aishi na mkewe kwa wema, achunge kauli zake, achunge maneno yake, achunge lugha yake, asiwe na lugha chafu, asiwe na maneno mabaya, asimkashifu mwanamke, kwa sababu kuna baadhi ya wanaume wenye tabia kama hiyo, akiudhiwa kidogo tu anajisahau, anamwambia maneno ya kumdhikisha mke, maneno ya kabehi. Wanaume hawa wamuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulikuja na nini wewe?
Hebu jitazame kuanzia chini mpaka juu. Ulikujaje? Ulikuwa mnene wewe? Si ulikuja mwembamba kama mwanzi? Maneno mengi ambayo si sawa. Kwenu kuna njaa sana nyie. Mimi nimekuweka hapa na kulisha, unakula unachotaka, unavaa unachotaka, watakuletea kiburi hapo. Almuhimu wanakuwa na maneno mengi ambayo si sawa, maneno ambayo mwanamke anamuumiza, mwanamke anamchoma, maneno ya moto kwenye kifua cha mwanamke. Hapati uhuru hata kurekebisha jambo akiliona kwa mmewe. Kwa nini? Kwa sababu aogopa kuambia maneno ya kashfa, maneno ya dharau, maneno ya kabehi. Hili si la sawa. Wanaume ni sifa hii, na wahusia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wahusia wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala, na wajue kwamba Allah amewataka na amewaamrisha waishi na wake zao kwa wema, kwa kuchunga kauli zao, kwa kuchunga maneno yao na vitendo vyao. Kadhalika wajipambe kwa ajili ya wake zao. Ndio maana as-sahabiyu al-Jalil Ibn Abbas yeye alikuwa anasema kwa wazi kabisa, inni uhibbu an atazayyana lilmar'a kama uhibbu an tatazayyana liya. Anasema mimi napenda kujipamba kwa ajili ya mke wangu kama ninavyopenda yeye ajipambe kwa ajili yangu. Akaisoma aya ambayo inaashiria kwamba wana wao haki ya kupata yale ambayo wanastahiki wanaume pia wayapate. Kwa hiyo yatakiwa wanaume walipatilize hili na walijue kwamba ni katika haki za wanawake. Muda umekwenda sana, naomba niishie hapa kwa kuwa ni mfululizo wa maneno ya kielimu kuhusu kubainisha haki za wanandoa. Basi tutakuja kuendelea wiki ijayo insha Allah pale tulipoishia, na mambo mengine yatafuata. Wallahu a'lam. Hapa kuna swali limekuja, anasema assalamu alaikum shekhe, naomba kuuliza kama umemwambia mume wako kuwa mahari yangu nimekusamehe, je, inafaa? Ndiyo, inafaa. Tena hayo ndo mapenzi hayo.
Unasikiliza Mashobe Media.